Boda niweze kuwashukuru Tulia Trust kwa vitu vingi ambavyo tunashiriki nao. Cha kwanza, wanatukopesha pikipiki na bajaji kama alivyosema meneja ni sahihi. Pikipiki kufikia juzi tulikuwa tumekabidhi pikipiki 178, lakini leo kuna pikipiki mbili tena inafika 180. Pikipiki ambazo vijana wanarejesha vizuri, hawasumbui, na mimi naendelea kuwasimamia ili waendelee kurejesha bila kusumbua. Lakini kuishukuru Tulia Trust kwa kutuletea mashindano ambayo sasa hivi ni msimu wa pili, ambayo yanatuimarisha sisi bodaboda na kufanya tuendelee kuwa ndugu zaidi na kutukutanisha ili tuendelee kuwa wamoja.
Tumjengee heshima mbunge wetu, tumjengee heshima spika wetu ambaye kwa gharama kubwa anaingia katika kuandaa haya mashindano. Tuyathamini mashindano, hili ni jambo kubwa, jambo zuri la kutuweka pamoja, kuona kwamba wana Mbeya tunakuwa pamoja na mshikamano mmoja, ili kuhakikisha kwamba jiji letu linapanda, linapata maendeleo ya kutosha. Mimi niwaambie wana Mbeya, kaeni mkao wa kula, Mbeya ijayo yatulia na Meya mimi inafurahisha. Mbeya ijayo inafurahisha.
Sasa niwaombe bodaboda, pamoja na kazi ambayo wanaifanya, waonyeshe vipaji vyao hapa, na kama vile ambavyo mashindano haya yanakusudia kufanya, naamini wale ambao wanatambua vipaji wapo, wataangalia vile vipaji ambavyo vinafaa kwa ajili ya kuendelezwa. Lakini niwaombe pia watusaidie katika kazi nyingine. Najua wana mchango mkubwa katika usalama wa Mbeya mjini hapa, wanabeba abiria mbalimbali. Wasisite kutoa taarifa kwa wale wote ambao wanaona kabisa mwelekeo wao ni wa kihalifu. Lakini pia waendelee kueneza ujumbe mzuri kabisa. Tuna ujumbe wa sensa sasa hivi, na tarehe 23 wote tunatakiwa tukahesabiwe mwezi Agosti. Lakini pia jumbe mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipokea, ambazo sisi viongozi pia tumekuwa tukihimiza kwa ajili ya usalama, lakini maendeleo ya Mbeya mjini hapa. Sisi tunataka kuwa tunacheza mpira hapa, kazi yetu ya msingi ni bodaboda au bajaji. Sasa tusije tukatumia fursa hii kuumizana tena tukawa tuwezi kufanya kazi yetu ya msingi. Kwa hiyo niombe uwe mchezo mzuri, lakini mchezo wa upendo, wa kirafiki, tuonyeshe vipaji vyetu, lakini pia kuumizana, ili kazi yetu ya msingi iweze kuendelea.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.